Lakini ukweli lazima nikiri kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kabeza uwezo wa Chama. Hakuna mtu ambaye anayeweza kubeza namna Chama mchango wake mkubwa alivyochanga ndani ya Simba Sports. Na uwezo wa Chama na mchango wa Chama kwenye timu ndio huu ambaye hivi sasa umepelekea kunapofika kipindi cha usajili tetesi lazima ziwepo. Lakini mimi ninachojua, msemaji wa Simba Ahmed Ally amethibitishia umma kwamba mkataba wa Chama na Simba umekwisha. Na akaenda mbali zaidi akasema hakuna chochote anachoweza kuongea mpaka pale ambapo atakapopewa ripoti kutoka katika uongozi wa juu. Sio vizuri. Kilichobakia hiki, wana michezo wataendelea tu kuzungumza. Tetesi hizi zitabaki kuwepo. Lakini mimi binafsi lazima niseme, kuna muda ukweli ni jambo ambalo linahitajika kuzungumza ili uweze kukuweka huru mbele ya jamii. Chama ni mchezaji mzuri. Chama na mchango Simba. Aliyakuwa miaka mitatu hii tumekosa ubingwa Chama akiwepo, lakini uwezo ukazungumzia mafanikio ya klabu bingwa barani Afrika bila kumtaja Clatous Chota Chama Mwamba. Kwa hiyo sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki, tuna haki ya kutoa maoni yetu, tuna haki ya kusema, lakini wenye mamlaka ya kumbakisha Chama, wenye mamlaka ya kumuondoa Clatous Chota Chama ni viongozi ambao waliopewa dhamana na madaraka na wanachama wa Simba.
Kama hivi.
Pressure kwa Simba lazima iwepo, kwa sababu Chama ni kipenzi cha wanasimba. Kwa hiyo watakaposikia kwamba Chama anaondoka, pressure kwa Simba lazima iwepo. Kwa Dar es Salaam Young Africans, kila usajili wao hawaishi kwa pesa isipokuwa wanaishi kwa matamanio au kutamani. Unajua kuna muda mwingine Mungu anamjulisha vitu vitamu mwanaazimu ambaye akili hana. Kwa hiyo kuna muda wanatamani hawa kuwa na vitu vizuri, na ndio maana kuna muda ukifika wa usajili lazima wajihusishe na timu yao.
Kwani Yanga hawana vitu vizuri Kisugu?
Leo hii wao ndio walikuwa wanasema kwamba hakuna mchezaji wa Simba anaweza kupata nafasi Yanga. Wapo na wamesema, lakini leo hii wao ndio wanapanga listi, watakapopanga vyovyote itakavyokuwa Chama wanamweka ndani yake wao. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake inaonyesha ubora wa Clatous Chota Chama. Unajua bwana, majibu hayako mbali, majibu ni yale yale. Kuna muda mtu anaweza akajibadilisha kwa namna ambavyo alivyo, akaondoa uasilia wake, akajiweka katika sehemu ambazo si asilia. Lakini nimejibu hapa awali, nimesema kila mmoja anatamani kuwa na mchezaji mzuri. Ubora wa Clatous Chota Chama, hakuna timu ambayo haitamani kuwa naye. Hawa kuna muda wakipata akili hawa ndio wanajua ubora wa Chama hawa, na sio Chama tu. Ally Kamwe aliwahi kumzungumzia Moses Phiri, yuko Azam TV, siku ambayo Dar es Salaam Young Africans wanafanya tamasha lao la mwananchi. Ally Kamwe anasema akiwa Azam TV, anasema kuna steka anajua sana ametangazwa na Simba Sports, lakini ameshindwa kuzungumza kwa sababu siku aliyotangaza steka ndio siku ambayo wananchi wanafanya jambo lao, lakini atakuja kusumbua. Kwa hiyo maana yake inaonyesha namna ambavyo watu wa Yanga wanajua ubora wa wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Simba, na ndio maana leo wanajua ubora wa wanachama, wanamhitaji.
Hivi unadhani ya kwamba
Lakini kwambie dogo tu ambao sitaki kuingia sana, wamba mpindua Yanga.
wanataka kweli mchezaji wa Simba au wana pressurize Simba ili mradi muone mchezaji huo ni bora, mumuongeze mkataba ya kwamba uhalisia ulivyo kama ambavyo wanaona labda pengine wana pressurize ili mradi mumuongeze mkataba ili msimu ujao mambo yawe magumu kwenu, kwa sababu wanaamini ya kwamba pengine mchezaji huyo muda wake umekwisha wa kucheza mpira.
Brother, wako serious.
Serious. Na Yanga ukisikia unamtaka mchezaji Simba, watanii wako serious. Sisi tumeishi na mchezaji miaka 13. Jonas Gerard Mkude. Kama utani ingekuwa kwa Mkude, Yanga walianza toka Mkude na miaka 4 kuchezea Simba. Kila mwaka walikuwa wanamsajili. Sajili wanamhusisha Mkude. Propaganda mpaka pale ambapo baada ya miaka 13 ndoa ya Mkude na Simba ilipovunjika, walimchukua kumchukua.
Wakamchukua.
Walimchukua. Kwa hiyo hichi wanachozungumza sio utani. Wako serious kabisa. Lakini tuendelee na kurudi nyuma. Club gani kwa hivi sasa ubora wa Clatous Chota Chama wanaweza wakaubeza na wakaukataa? Kikubwa niseme muda utaongea.
Muda utaongea. Wanakuambia kuna za ndani na kwamba hizi za ndani, lakini mwamba wa Lusaka muda wote kutoka sasa hivi atakwenda kumwaga wino ndani ya Simba Sports. Ataenda kuongeza mkataba, ataenda kurenew mkataba wa kuongeza mkataba kwa kuitumikia Simba Sports Club kwa mara nyingine tena. Taarifa zinasema hivyo ya kwamba Chama ni Simba. Tajiri Mohamed Dewji ameingilia kati swala la Chama.
Nachoamini niseme jambo moja dogo sana. Juzi nilinukuu msemaji wa Simba, mtambo wa kuongea, unasema mchezaji yoyote akihitajika ndani ya Simba hawezi kuondoka Simba. Na mchezaji yoyote ambaye hahitajiki ndani ya Simba ndio anaweza kuondoka. Kwa hizi taarifa kama za ndani, mimi sina mashaka nao, ni kweli naweza kuthibitisha management ya Simba kama mchezaji wanatamani kuwa naye, hakuna kishata mtaa yote anaweza kutia mkono kumchukua. Hayupo.
Kisha mtaa kama na Yanga hapo.
Nimesema hakuna mchezaji wa Simba. Simba wakawa kwenye mipango yao, akatokea kishata mtaa mwingine akasema namchukua mchezaji huyu, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo chama pekee ambao watampata Yanga kama wanazungumza ni chama gani?
Labda chama no comment, tusubiri muda utaongea. Muda utaongea.
Maneno yako bwana, mimi najua wewe bwana Mzalamu bwana. Chama pekee ambao watampata Yanga ni chama yupi?
Nasema hivi, moja tu niwaambie watani zangu hawa wasikilize nyimbo moja ya Msondo Ngoma, alafu kuna Marco pale, mzee wangu Muhindi ni Ngurumo, anaingiza kijineno kidogo lakini kina maana kubwa sana kwa Wazalamu. Anasema hinda migala hankala mwana.
Okay. Tunaelewa kwamba
Wa juu. Sio vizuri. Kilichobakia hiki, wana michezo wataendelea tu kuzungumza. Tetesi hizi zitabaki kuwepo. Lakini mimi binafsi lazima niseme, kuna muda ukweli ni jambo ambalo linahitajika kuzungumza ili uweze kukuweka huru mbele ya jamii.